Ebana, Mama Dangote achafua hali ya hewa. Kuna binti fulani ambaye amemposti kupitia kwenye Instagram page yake. Naona ni issue ambayo imezua gumzo kweli kweli, watu wanaanza kumfananisha huyo binti na Tiffah, wanaanza kumfananisha huyo binti na Diamond Platnumz, huku mafikirio ya wengi sana yakifikiria kwamba huenda huyo atakuwa ni mtoto wa Diamond Platnumz. Unafahamu Diamond Platnumz si mara ya kwanza wala mara mbili kusema kwamba ana watoto 6 ama 5. Kuna kipindi kwenye interview pale Usafini alishawahi kusema kwamba huenda akawa na watoto 6 hivi, ila hana uhakika wengine, mama yake ambaye ni Mama Dangote ndio anaelewa. Lakini baadaye tukaja kuona kwenye ile Netflix, kwenye ile reality show yao walioifanya kule South Africa, aliulizwa kwamba una watoto wangapi sasa hivi, akasema I think I have 5 or 6, ila ambao nawafahamu ni 4. Kwa watu wakawa wanajiuliza, na maana Diamond hana uhakika kuwa ana watoto wangapi, na inakuwaje mtu unakuwa haufahamu kwamba wewe una watoto wangapi? Kwa story ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Nami nikaja hapa nikakusogezea nikasema jamani, Diamond Platnumz amezua gumzo huko Netflix mara tu baada ya kusema kwamba anahisi kwamba ana watoto 5 hivi ama 6, ila anao wafahamu ni 4. Je, hao wengine ni wakina nani? Na itakuwa ni wakubwa zaidi kuliko Tiffah, kwa sababu alishawahi kusema kwamba kuna binti ambaye ni mkubwa, yani kuna mwingine ni mkubwa zaidi ya Tiffah. Sasa sielewi kama ni 6, ina maana wawili wapo wa kumzidi Tiffah, ina maana Tiffah si wa kwanza kama vile ambavyo sisi tunafahamu. Sasa ndo maana hata hii picha ambayo Mama Dangote ameweza kuiposti hapa imezua gumzo kweli kweli, kwa sababu aliposti picha ya binti fulani mrefu kweli kweli na amefanana na yeye kabisa kabisa. Hapa sielewi ni wapi, lakini tunaona ukutani kuna picha ya Bi Sandra ama kuna picha ya Mama Dangote. Kwa bila shaka hapa utakuwa ni kwa Mama Dangote, lakini alichokifanya yeye ni ameposti hii picha ya huyu binti then akaandika Bi Sandra, akaweka na vi-emoji pale vya maua maua fulani. Unajua siku zote bana, hata kama baba ukikataa mtoto wako, lakini yule mwanamke lazima tu ataenda kwa mama yako mzazi, wewe mwanamume, kumwambia bana, mimi nina mimba ya mtoto wako. Na mara nyingi sana wazazi huwa wana huruma. Yes, hata kama hutaki kumpokea, lakini automatically tu wanakuwa na vihuruma huruma fulani hivi, wanakuwa okay, basi tutasaidiana. Kwa huenda Mama Dangote ana siri nyingi sana za Diamond Platnumz, pengine wengine hajui kama ni watoto wake Diamond, ila yeye mama ama bibi alikuwa akiwapokea na kukaa nao. Kwa hiyo huyu binti hapa ni mrefu kweli kweli na anafanana kweli na Bi Sandra. Kwa wale ambao tunasema kwamba Tiffah amefanana na bibi yake, basi huyu binti ni anafanana kweli kweli. Sasa huyu sijui ni wa mwaka gani, kwa sababu anaonekana ni mkubwa kweli, hata kwa Tiffah ni amemzidi huyu binti, kama huenda ikawa miaka hata 18 hivi, 17, 15, 16 atakuwa ameshafika kama sikosei. Yes, kwa sababu anaonekana ni mkubwa alafu ni mrefu. Huyu ndio kopi sasa yake Bi Sandra ama Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz. Lakini pia hata ukijaribu kumzoom kwa karibu, kuna mdomo fulani hivi ambao anafanana na nani? Na Mama Dangote. Sasa Mama Dangote alichokifanya aliandika Bi Sandra. Hatujui ni kwa nini kaandika Bi Sandra. Huenda ni kwa sababu anaiona picha yake kila akimwangalia huyu binti anaona amefanana na yeye, ama pengine ni ile hali ya kwamba pengine huyu binti anaitwa Sandra. Unajua sometimes watoto wanarithi majina ya bibi ama babu zao, wazao wazazi wao. Kwa hiyo huenda huyu binti alimpa jina la kwake, sababu tumeona Tiffah na jina la bibi, amepewa jina unique kabisa Tiffah. Kaso Dylan tu na jina la Abduli, mzee Abduli unajua, lakini hakuna mtoto anaitwa Salum Nyange. Kwa hiyo huenda huyu ni mtoto wa nani? Huenda huyu mtoto amechukua jina la bibi yake ambaye ni Sandra, kwa hiyo akaandika Bi Sandra. Alafu comment zikawa nyingi hapa. Nimeona comment ya Esma Platnumz kawa wa kwanza kucomment, akasema mtu mrefu kapendeza nyie, alafu akacheka. Kwa hiyo Esma Platnumz amesema kwamba huyu mtu ni mrefu, binti mrefu, kwa pengine anamjua. Alafu Mama Dangote akasema chezea South wewe. Sijajua amemaanisha kitu gani. Anasema chezea South wewe. Kwa hiyo pengine huyu binti naye Anakaa anaishi huko kwa South Africa ama mama yake ni wa South Africa. Mfahamu Diamond ni mtu ambaye yani watu wote aliozaa nao kidogo ni watu wa hivyo. Kwa hiyo huenda huyu binti mama yake ni South Africa na pengine ametembelea hapo kwa bibi yake, hatujajua. Sasa huku chini huyu hapa alicomment akasema jamani kafanana sana Mama Dangote walai. Mwingine alikuja akacomment akasema jamani huyu binti asije kuwa mtoto wa kwanza wa Simba, mbona kafanana Mama Dangote mashallah. Afu pale kwenye replies huyu alikuja akacomment akasema ndio hivyo, huyu ndio wa Nyegezi Mwanza, ndio mtoto mkubwa wa Nyange. Inamaanisha kwamba ndio mtoto mkubwa wa nani?
wa Diamond. Naona huyu anasema mashallah, yani kafanana na Bi Sandra haswa. Huyu anasema mtoto wa Diamond wa kwanza ni wa kiume na ana miaka 11 nafikiri sasa. Haya, huyu anatuambia hivyo, sijui ana uthibitisho gani. Mwenzetu yupo karibu sana familia hii, anatuambia mtoto wa kwanza wa Diamond ni wa kiume wala sio wa kike na ana miaka 11. Haya. Aha, kwa hiyo ndo hivyo. Huyu anasema hebu tulia, Bi Sandra kashatujuza, kesho atatujuza vizuri. Kwa hiyo wengine sana huko alicomment akasema na izoom picha kila sehemu, mdomo wa Chibu jamani, bado vidole vya mkono. Huyu anasema ke mashallah mmefanana. Mwingine alicomment hapa akasema Bi Sandra gani tena? Huyu akasema mtoto wa kwanza wa Chibu. Mwingine alicomment hapa akasema kwamba Sandakalawe. Anyway, huyu anasema na yule wa Hamisa sasa hivi ndo anazidi kufanana na Chibu. Kwa wengi walicomment wasema mbona mmefanana, unasema kafanana Queen Darling na mambo mengine kama haya. Kwa jinsi unavyomwangalia huyu binti ni kweli amefanana na Mama Dangote, amefanana na Diamond Platnumz. Sababu wengi sana wanasema Tiffah ndiye mtu ambaye amechukua sura kwa bibi yake, ukimuona unaona kabisa ni kopi ya Bi Sandra, naye anampenda kweli kweli. Sasa huyu ndo funika bovu, yani amefanana kweli na Mama Dangote hadi urefu amemrithi, yani karithi kila kitu, hadi urefu ni wa Diamond Platnumz kabisa, una hata bibi yake huyo, kila kitu. Lakini ndo hivyo, ni wa kike mkubwa kweli kweli, hatujajua umri wake, lakini watu wengi sana wanasema kwamba amefanana na hiyo familia na pengine atakuwa ndiye mtoto wa Diamond Platnumz, kwa sababu yeye mwenyewe alisema I think I have 5 or 6 kids. Anafikiri kwamba ana watoto watano au sita, ila hana uhakika. Kwa pengine huyu atakuwa ndiye, kwa sababu pengine yeye Mama Dangote anaelewa kwamba mtoto wake ana watoto wangapi, ila yeye anatuambia anawajua hao wanne. Sasa hao wengine wako wapi? Aliwatelekeza na ni kwa nini ahisi? Ama alishawahi kuletewa kesi za hao watoto ila hakuzitilia maanani. Sasa kama na wakubwa hivyo ni kwa nini? Unajua kwa akili tu ya kawaida kwamba okay, ni sawa umeniambia ni mtu ni mimba yangu, basi hebu tusikilizie ujifungue, alafu tena tukacheki DNA. Watu wengi sana huwa wanafanya hivyo. Ina maana kweli Diamond Platnumz mpaka sasa hivi anahisi tu kwamba ana watoto watano ama sita bila kufanya uchunguzi zaidi ili kujua damu yake ni ipi. Ndio maana wengine wakawa wanasema huyu itakuwa wengine hawahudumii. Laiti kama angekuwa anawahudumia, hela yake ya uchungu lazima angejua kabisa kwamba ana watoto halali wangapi. Kwa ndo hivyo jamani, huyu ni binti ambaye anahisiwa kuwa mtoto wa Diamond Platnumz. Kwa wewe ukimwangalia unamuona nani hapo? Unamuona kafanana na Diamond, unahisi ndiye yeye. Pengine wewe unafahamu kuliko sisi. Utaachilia komenti yako hapo utuambie, je, hii sura ni ya mule mule kwa Diamond Platnumz? Ila mwenzetu huyu yeye ni mweusi. Yes, tunafahamu labda mama yake ni mweusi, kwa sababu unajua watoto wengine wana rangi kwa sababu wazazi wao. Hamisa Mobetto ni mweupe, Tanasha Donna ni mweupe, na hata Nasibu sio mweupe kivile. Yes, mtoto wa Tanasha Donna sio mweupe sana, lakini Nillan pamoja na Tiffah ni weupe kwa sababu mama zao ni weupe, ila huyu binti kidogo ni mweusi, pengine mama yake ni mweusi. Hapa Mama Dangote amecomment amesema kwamba ni South Africa. Sasa pengine mama yake inakaa South Africa, na ni kwa nini hapa anaonekana amepiga picha ndani kwa Mama Dangote? Achilia comment yako hapo, kama sio ndani basi huenda ni kwa ndugu tu ambaye, lakini pale ukutani na mlangoni inaonekana picha ya Mama Dangote. Je, ni nani huyu? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.